Yesu utamkuta. Bwana, tunaomba juu ya hawa Bwana wamewekelewa mkono waimbaji Bwana, tunawafunika na damu ya Yesu, wakaendelee kutumika na hiyo kipawa Bwana wamepewa. Na wale wengine Bwana, kama ni Pilas Bwana, wamshikilie Bwana na waende pamoja naye, waende njia moja katika jina la Yesu. Hiyo ndio tunafungulisha na Mathayo 18:18. Na tunabarikisha huu kanisa Bwana. Bwana, tunajua tuko kwa moja, Dhabina na Beulah na wengine tuko kwa moja Bwana, vile tuko kwa moja, akainuke. Tunamuombea Bwana mwaka huu ikiwezekana akapate pahali na ajenge na apanuke na watu wakajae wale wako mpangoni wako, kwa sababu iko wengine wanakujaga na wana mpango wako, hawako kwa mpango wako, wanakuja Bwana, wanainukia Bwana watumishi wako. Kwa hivyo Bwana, tunaomba katika jina la Yesu, wakuje wale wako mpangoni wako, hawa ndio utawalete na Bwana utawainua pamoja na Bishop Dennis. Bwana, tunaomba ukakumbuke mji yake Bwana, hata mji yake tunaomba Bwana akapate kibali ya kukua Bwana na ploti na kujenga akae nyumba yake. Hivyo ndio tunafungulisha na Mathayo 18:18, na tunaamini Bwana utafanya hivyo. Bwana, bariki wote wanambariki, na wale ambariki Bwana ukawaweze kumbariki na ukawafungulie mlango wa kumbariki katika jina la Yesu. Tunaomba Bwana wa majeshi, hivyo hivyo anaendelea, aendelee Bwana. Kumbuka Bwana, ile tulikuwa tunafunga na yeye, Bwana anaendelea na hiyo. Mimi naona Bwana pahali imekwamia Bwana, kwa sababu kufunga ile tulikuwa tunafunga siku nyingi, saa hii siwezi. Kwa hivyo mtu akikuwa Bwana ako na Bwana GSC, Bwana efu Bwana akafanye kama vile Roho anamtaka, Roho anamuongoza. Kufunga kunapeleka mtu mbali sana na watu wajue. Ni kwa sababu Bwana anasemaga siongei na honi. Mimi nasoma kitabu ya Kikuyu, nasema siongeagi na wale wanashiba. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu ya nini? Saa ile mtu anafunga, Bwana anaongea na Bwana ndani ndani ndani, lakini wengine wanaogopa kufunga. Lakini kufunga kweli kunapeleka watu mbele. Na ninashukuru kwa Bishop Dennis, ile aliona tukifanya ajawacha, anaendelea na anaendelea. Hey my God, Bwana mubariki na afundishe wengine kufanya hivyo na muwezeshe kufanya hivyo. Asifike miaka yangu aone sasa ukienda 21 unaona unaenda nyingi sana. Kama sasa mimi nikienda 21 naona naenda nyingi, na nilikuwa naenda Bwana nyingi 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 kwa sababu ya uwezo wako na upendo wako. Lakini ninashukuru kwa sababu ya ile unawezesha mimi. Bwana, ninaomba katika jina la Yesu, wale wako naye wamshikilie na ndio waende mbele, na wampende ndio waende mbele. Pahali iko upendo, Bwana anacommand blessing. Kwa hivyo Bwana, upendo ni mzuri sana, na upendo hiyo Bwana ikajae kwa huu kanisa. Tunawabarikisha mkononi wako Bwana, hebu ukawatendee makubwa. From today, wacha maisha yao ichange, kanisa na miji. Hiyo ndio tunaomba, na ninalilisi hiyo upendo, hiyo upendo tuko naye, mnalilisi kwenu, mpendane hivyo. Kwa hivyo Nashukuru na nasema asante Mungu na Yesu na Roho Mtakatifu. Tuseme nini? Tuseme nini Bwana? Uwabariki na uwatendee makubwa. Hiyo ndio tutafurahi na tutarukaruka. Bwana, usikubali mwaka huu uishe. Bwana, watetee. Watetee Bwana, katika jina la Yesu tunaomba na tunaamini. Bwana, pokea hiyo. Bwana asifiwe. Mkisikia nikisema mambo ya kufunga, surely Bishop Dennis anajua tulikuwa tunafunga na yeye. Tunaenda 40, tunaenda hata tukaenda mpaka nikaenda 96. Ati 96. Wale wanajua hivyo wanajua. Na nilikuwa nakonda zaidi. Na wacha nimwambie, matumbo ikafungikana, lakini saa ile nilienda kunywa kwa sababu tulikuwa tunakunywa maji ya sukari na nini. Nikalemewa. Chakula ipiti hapa. Lakini nikauliza Bwana, si wewe uliniambia nifunge hivyo na ukaambia wale wengine? Mimi siendi hospitali, wewe ni daktari wa madaktari. Siendi. Kwa nini? Nikaweka makoti chini. Niliomba, niliomba toka asubuhi. Lakini ikifika saa 9 na niko kwa makoti, nisikia kitu inafanya. Nikaenda anza na nikafunguka. Kwa hivyo Baba na Yesu na Roho Mtakatifu ni daktari wa madaktari. Na wacha nimwambie, usiogope kufunga. Ukitaka kitu ndio uone kitu ile unataka, nyenyeka kwa Bwana na utapata. Bwana asifiwe. Ati nini? Utapata. Ufunge ukikuwa mdogo. Siku hizi siwezi. 21 tu, hiyo ndio mwisho. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu ya nini? Nasikia mwili si kama ile ilikuwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi nilikuwa naweka makoti asubuhi, saa hiyo niko live na watoto wangu wanaenda nini kazi, wakikuja wananikuta pale tu, sijaamuka, na waliniwacha hapo mpaka makoti ikarudi kama inarudi nyuma. Bwana asifiwe. Tafuteni Bwana saa ile mko na nguvu. Tafuteni Yesu saa ile mko na nguvu na Roho Mtakatifu. Lakini usifunge bila kuuliza Roho Mtakatifu. Unaweza kufunga uone mambo mabaya. Ambia Roho Mtakatifu, Baba na Yesu na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu nisaidie. Nitataka kufunga siku hivi na hivi, unisaidie tufunge na wewe. Kwa sababu nani Yesu alienda akasema nini? Atatuma msaidi wetu, naye ni Roho Mtakatifu. Kwa hivyo Roho Mtakatifu ni mambo yote. Hata ukikosa kitu, wala ninasema hapa watoto wangu wanajua. Unakosa kitu haujui kule kuliko. Nauliza Roho Mtakatifu, iko ninataka iko wapi? Nasikia Bwana anakuambia enda pale na unakuta. Bwana asifiwe. Hata ukienda choo, uliza Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu naenda choo, kwa sababu naweza kuanguka bafu au choo. Lakini kwa sababu uliuliza Roho Mtakatifu, anakushikilia. Kwa hivyo tumia Roho Mtakatifu sana sana. Ni yeye tuliwachiwa. Roho Mtakatifu ni mwalimu. Na ukijua Roho Mtakatifu ile kazi anafanyaga, utamuuliza Roho Mtakatifu, hapa niende namna gani? Roho Mtakatifu fulani anasema anakuja. Akuje au hapana? Kuwa anatumia Roho Mtakatifu. Everything. Tumia Roho Mtakatifu na utamuona. Bwana asifiwe. Najua naweza kuongea mpaka jioni. Bwana asifiwe. God bless you.
Niambia niombee keki. Bwana Yesu Kristo, tunakuja mbele yako. Tuko na chakula ya keki juu ya miaka 15. Bwana, tunaomba katika jina la Yesu. Keki ni kitu mzuri na inakuchaka kama iko sababu. Kwa hivyo hii keki iko sababu ya miaka 15. Na kurudisha asadi na kukulania keki ni kitu mzuri. Bwana Yesu, tunaomba hii keki tunaisabisa na damu ya Yesu Kristo, na kile kimbaya yote kitoke na kihame kiende kwa simu za giza. Naye kuwe chakula mzuri, kwa sababu Bwana Yesu tujui pahali imetengenezewa, tujui ilitengenezwa namna gani. Kwa hivyo tunaisabisa na damu ya Yesu Kristo. Ikikulia ikuwe ni kitu mzuri na ni kitu safi na iwezi kutudhuru. Itakuwa chakula mzuri ya kusema asante kwa miaka 15. Kwa hivyo tunaibariki na Baba na Yesu na Roho Mtakatifu. Karibu tukule na nyinyi. Tunamkaribisha kwa hii keki, mkue pamoja na sisi. Katika jina la Yesu tunaomba na tunaisabisa na damu ya Yesu Kristo. In Jesus name.
Pigie makofi. Tusifurahie. Haleluya. Anaendelea kutufundisha, anaendelea kunifundisha nipate kujua zaidi. Because in the spirit kuna principles. Na principles in the spirit lazima zifuatwe. Haleluya. Kwa hivyo naye anaendelea kutubariki, na sisi tunamuombea baraka. Na sisi tunamuombea aendelee kudumu miaka mingi, aendelee kuwa na heri wa afya, na Mungu aendelee kumtunza na kumuongoza. Amen.
Hebala jola pipani lali. Ebala oi tia baro simara bibara ikintare bon jalo bibasara kikia madola.
Haleluya. Haleluya. Anasema ya kwamba anatukumbusha kufunga, na watu wengi wapendi kufunga. We uliza jirani, unapenda kufunga? Anauliza, amewafundisha kufunga na hata watu wapendi kufunga. Ambia jirani, kuanzia leo anza kufunga. Unakumbushwa ufunge. Watu wengi hawafungangi, wanaona akishinda hivi, maisha ni sawa. Tunaambiwa tukumbuke. Haleluya. Tukumbuke kutafuta Mungu sahihi. Tukumbuke kufunga na kuomba. Alisema funga na kuomba. Tukumbuke kufunga na kuomba. Haleluya. Haleluya. Kama tunataka kushinda, tufunge na tufanye nini? Tuombe, maana watu wengi na Wakristo wengi wapendi kufanya nini? Tumeambiwa ndiye atakayekuwa mwalimu na mfunzaji wetu. Anasema wengi hawamtumii. Ni kama vile niliuliza Mungu kutakuwa na anniversary. Hivyo ndio nilimuuliza sana. Roho, kutakuwa na anniversary. Hapa si mnaona hapa ni ziwa inakuanga. Nani aoni hapa? Si inakuanga. Si mpaka kuna jaa huku. Nikauliza Roho, sasa we tuko na anniversary. Akaniuliza wewe unataka aje? Mimi nikamwambia nataka isinyeshe mpaka Monday. Na pale ukaushe kuwe sawa. Akaniambia nimesikia, utaona. Leo umeona mvua? Ile ziwa inakuanga iko wapi? Rahisi tu nilimwambia itakuwa we unataka aje? Swali, we unataka aje? Mimi ningesema endelea, singeendelea. Hata saa hii tungekuwa tunanyeshewa. Mimi nilimwambia ikae mpaka Monday jio. Akaniambia ni sawa, nimesikia. Unajua yeye ashindangi na kubishana maswali mingi. Akisema amesikia, usisidie kumuuliza utamesikia. Sawa, amesikia. Hiyo imetimia.
Sasa wewe unaona kuna mvua? Hakuna, lakini tuliangalia mpaka Monday iendelee inyeshe ilipishe hata ile ijanye. Lakini tulisema Monday jioni huko kwingine. Lakini unaambiwa jua kujua uliza roho. Naye roho atatuwekesha na atatusaidia. Haya, mbarikiwe sana. Nani alikuwa anatukatisha keki? Keki nani walikuwa wameandaa?
Leo sina kazi mingi. Kazi iko kwa our mom and our dad. They have walked this journey from day one up to now. It's 15 years. Happy anniversary. Nataka tufanye kitu moja. Happy anniversary Neno Beulah 15, tuseme mara 15. Haya, tuanzie. Tutafanya hivi. Happy anniversary Neno Beulah 1 mpaka 15. Are you ready?
Yes.
Are you ready?
Yes.
Are you ready? Let's go. Alafu ndio after hapo our mom niye atasimama atukatishe hii keki. And then our dad atashuka hapa tukate pamoja, wakate pamoja na our mom. Asante. We love you so much, our mom, our dad. Thank you for your shoulders. Sanye tumekuja na mizigo tunakutilia. We thank God for you. Thank God for your daddy. We love you so much. Mbarikiwe sana na Neno Beulah ibarikiwe. Okay, are you ready? Are you ready? 1, 2, 3. Happy anniversary Neno Beulah. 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 Happy anniversary Neno Beulah.
Haleluya. Bwana asifiwe kanisa. Hakika leo ni siku yetu ya anniversary Neno Beulah. Now it's 15 years since we started this ministry and church, and God has been so faithful unto us. Praise the name of the Lord. Hakika hivi tunaona keki tuliyoandaa siku ya leo ilivyo, yani imetengenezwa inamelemeta. Hivyo ndivyo Bwana yani amekuwa akimelemeta katika Neno Beulah. Bwana asifiwe. And the sweetness that is in this cake, we gonna experience it in our lives. Hallelujah. Kama jinsi tutaenenda na kuikula na ikawa na utamu ndani ya midomo yetu, Bwana akafanye maisha yetu yakawe na utamu. Bwana akafanye huduma yake ikawe na utamu. Mimi sina mengi, mbali ningeomba Bwana wa majeshi akaweze kutudumisha na kutunenepesha kabisa katika Neno Beulah. Kama jinsi watu wanavyokula keki huwa wako na furaha, huwa haikuji katika mazishi ama mahali kuna huzuni, lakini huwa inaandaliwa mahali kuna furaha. Kwa hivyo hiyo furaha itaenenda katika kila mmoja wetu, na Bwana ataweza kudumisha hata kazi zetu, nyumba zetu, kama jinsi amesimamisha hii kanisa hiyo miaka 15 akiipigania katika kila hali na kila jambo. Bwana asifiwe. Hivyo ndivyo tunaposherekea tukila hii keki, nasi ataenenda na kutupigania. Kwa hivyo sasa ningeomba tukaweze kuikata.
A very big God, oh. Always on my head, he's always on my side. A very big God. Yeah. I am a very big God.
Happy anniversary Neno Beulah.
He's always on my side. A very big, I have a very big God. I have a very big God. A very big God. He's always on my hand. He's always on my side.
Wait. Our God is good. One, no. Let's see our mom akiumisha our dad 15 years.
Baba ametenda miujiza, ametenda miujiza, ametenda miujiza, sema ametenda miujiza, ametenda miujiza, ametenda miujiza, ametenda miujiza, ametenda maajabu, ametenda maajabu, ametenda maajabu, ametenda maajabu, ametenda miujiza, ametenda miujiza.
Hey, tusimame, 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 tusimame. Wait. Hey, 15 years is not a joke. Hey, now our mama mwisho. Le. Wait.
Ametenda makuu, makuu, ametenda makuu, ametenda makuu, makuu, ametenda makuu, ametenda makuu, makuu, ametenda makuu, makuu, ametenda makuu, makuu, ametenda makuu, makuu, ametenda miujiza, miujiza, ametenda miujiza. Oh, I have a father who never ever fails. I have a father who never ever fails. Jesus is my father who never ever fails. The Rock of ages, never ever fails. I have a father who never ever fails. I have a father who never ever fails. Jesus is my father who never ever fails. Rock of ages, never ever fails. Oh,
Hey. Mnataka kusikia? Mnataka? Mnataka? Mnataka entry.
Utamwe, nimeota utamwe, utamwe, nimeota utamwe, eba, utamwe, nimeota utamwe, kwa Yesu utamwe, nimeota utamwe, kwa Yesu utamwe, nimeota utamwe, wewe utamwe, nimeota utamwe, kwa Yesu utamwe, nimeota utamwe, kwa Baba utamwe, nimeota utamwe, kwa baraka utamwe, wa baraka miaka 15 tumeona, tumeona wewe, tumeona wema, tumeona baraka, tumeona sema tumeona.
Haleluya. Haijakuwa rahisi. Haleluya. Tumesikia kutoka kwa Bishop, tumesikia kutoka kwa Mrs. Bishop, tukasikia na tukashuhudia katika testimony ya kwamba it has been 15 long years. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. And I have a word for you, Mr. and Mrs. Bishop. Wakati Mungu alitumana, akatuma Samueli aende akamtawaze Daudi kuwa mfalme, he was just but a youth. He struggled for those 15 years. Akawa na vita, akawindwa katika jangwa, lakini at the end of 15 years alitulia, akatiwa mafuta mengine, akawa mfalme wa Yuda. Bwana Yesu apewe sifa. And so as we celebrate 15 years, you have a new chapter, a new chapter katika huduma. Mko na chapter ingine kwa hii huduma ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. So mpokee katika hiyo chapter imefunguka, naye Mungu wetu akazidi kuwatendea makuu. Hallelujah. Tungetaka kusikia another testimony Of these 15 years, kwa wale ninasema hawa ni veterans. Sema veterans. Mmeona tu our bishop hapa, hujajua kuna wengine wamekuwa na yeye, si ndio? Hello. Kama umekuwa hapa na bishop for 15 years, kwa ishara ya mkono. Kwa 15 years kwa ishara ya mkono. Nisaidiwe na mic tusikie hii testimony. Nisaidiwe na mic our DJ. Nisaidiwe na mic nzuri sana. Tusikie this testimony of 15 years. Iko wapi?
Bwana, mambo yangu na ikakuwe Bwana inaenea kila pahali katika jina la Yesu, kwa sababu ya hiyo upendo.
Hebu kasikie hii.
Bwana, hiyo upendo ukaenee kila pahali katika jina la Yesu tunaomba, na ninachukua hii chakula nikisema asante.
Na tushangilie kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Can you imagine niko na miaka 15 Neno Beulah Church.
Amen.
Hey.
Hey.
Hallelujah.
Amen.
Najivunia na nitaishi.
Amen. Amen.
Hiyo ingine tutafikisha 2030. Imagine nitakuwa
Amen.
hapa. Hallelujah. Nilisikia mtoto ako na 15 years hapa, sikusikia hata mmoja alisimama. Kulikuwa. Can you imagine yako? Melvin alikuja kwa hii kanisa akiwa mdogo kuliko yule wa Mweka. Alikuwa analala kwa madhabahu, tunalala kesha. Asubuhi na Mweka kwa mgongo, tunapanda miguu kutoka Sodom mpaka Corporation. Bwana Yesu asifiwe. Mlisikia tulikuwa na viti ngapi?
4 na fomu moja.
4. Na form ngapi? Na form 2. Tukaongezea viti ngapi? Ikakuja ikaibiwa zote. Haleluya. Hatukukufa moja. Achani nimwambie, hatukuwa na nguo mbili. Hata mavazi yenyewe. Tulikuwa tunaenda ile ya Sunday ndio tutaenda Sunday nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Niseme nini? Melvin ndio huyu mnasema hakuna mtoto wa 15 years.
Hebu tumuone, hebu simama tuone hii 15 years ambayo tuna celebrate hapa.
Hey. Celebrate. Hallelujah.
Na si kidogo our DJ tuseme happy birthday kwa Melvin. Asherehekee na sisi. Happy birthday. Happy birthday.
Happy birthday to you. Happy birthday, dear Marvin. Happy birthday to you.
Asante sana. You may be seated.
Nikarudi nikakuja na grupu hiyo mwaka nayo inaitwa Grace. Nikamtoa Meru nikamwambia kuja. Kukuja kazi tukaingia kanisani. Si ndio?
Yeah.
Si ndio yako hapo?
Ndio huyo.
Si ndio hata yeye anaweza shukuru Mungu na ashuhudie. Tukakaa tukapata Damaris.
Hey.
Ni nini mnasema? Sasa hata maji hatuna. Nilikuwa na kaptaro kengine nilikuwa naenda kutoatoa manyasi hivi nachota maji ya kuosha kanisa. Sasa sisi ni wale walikulania meza moja. Tunasikianga Yesu alikulania meza moja na nini? Tunakuta hiyo maji imeharibiwa, tusioshe kanisa. Grace asundie, Damaris amfuate, tushukuru Mungu pamoja. Haleluya.
Tumpigie makofi mazuri, amekuwa hapa for 15 years. Tusherehekee sana na yeye. Ai, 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 ai. Hebu tusikie hii nayo.
Oh, praise God. Bwana asifiwe. Mi naitwa Grace Wantai, nimeokoka. Enyewe nimetoka mbali. Bwana asifiwe. Hivyo mmesikia tulianzia Sodom tukiwa na viti nne. Nakumbukanga tulikuwa na viti nne. Bishop alikuwa anakalia moja, Wairimu anakalia ingine, nakalia ingine, Kadhambia anakalia ingine, alafu na mom ziko hapo. Bwana asifiwe. Mungu akatuongezea, tukaongeza viti ingine tatu vikakuwa saba.
Vikakuja vikaibiwa, tukabaki na fomu. Bwana asifiwe. But hatukukufa moja, tuliendelea, tumepitia milima na mabonde na bado tunaendelea. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nitakaribisha Damaris na yeye ashuhudie.
Pewe sifa. Na walipokalia form nikakuja nikakuta form. Bwana apewe sifa.
Amen.
Nikakalia ile form ikakuwa ni kama majaribu, ni kama kukalia moto. Sasa yeyote yule anakuja ni kama moto. Bwana apewe sifa. Awashiki mkono muendelee, anawauliza mnaenda wapi? Bwana apewe sifa. Lakini kwa sababu ya uwezo wa Bwana, kwa sababu ya nguvu zake, tuko uhai na tunaendelea. Bwana apewe sifa. Na wewe shikilia, maana kuna wengine wanakuja ambao ni nyinyi Gen Z na wale wengine wanaozaliwa. Bwana apewe sifa. Ndio wakuja wapate kisima chenye maji masafi.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen. Amen.
Nafurahia.
Ubarikiwe sana na Bwana Yesu Kristo, maana tumesikia testimony. Lakini mwingine anauliza hapa, kwani Bishop ulikuwa unatembea tu na akina mama? Hebu tusikie ushuhuda wa mzee ako hapa, amekawia hiyo miaka yote. Tumkaribishe mzee in the mighty name of Jesus.
Happy anniversary Neno Beulah.
Happy anniversary
Kanisa, Bwana asifiwe. Kwa majina ni Baba Levis ama Waithaka. Mimi sijaanza Neno Beulah hapa, ni ikianzia na hiyo ushuhuda umesikia, ni kweli tumetoka mbali, na mkiona Bishop mumuheshimu. Ile kazi amefanyia watu ni kazi mingi, ametufanyia kazi. Hata ile mnaona akiwafanyia saa hii amefanya zaidi na zaidi na zaidi, sababu wakati huo hata alikuwa anakaa na watu kwake kwa nyumba, na ni wasirika, ni vijana hawana kazi, anakaa na zaidi watu 10 kwa nyumba na walisa na hana kazi. Bishop amepigwa vita mingi sana mpaka kwenda kwa kesi sababu ya kanisa,
nginya ya mwili.
sio ya mwili, sio ya mwili.
Unajua vile unaelezea kwa nginya kwa muthenya arumirio.
Wakati huo tulikuwa
Karibu tuseme kuna siku aligoko.
wakati huo kanisa haikuwa na vyombo.
Now, can you hear this seriousness?
Vyombo ilikuwa sauti na darama na uwezo wa Mungu. Na hebu imagine, wacha nikwambie, Holy Spirit alikuwa anafanya kazi, na mimi nimeona na nimeshuhudia akina Damaris vipawa za uimbaji walianzisha, mimi nikiona hivi kuombewa tu hivyo, mnaombewa. Sitaongea mengi sababu mengi imeshuhudiwa, lakini Neno Beulah imetoka mbali na Mungu apewe sifa na utukufu mrudie, sababu yeye ndiye amesimamisha kanisa mpaka mahali imefika.
Amen. Amen. Hallelujah.
Na mbarikiwe.
Tumpigie makofi mazuri. Umesikia huyo mzee vile ameongea kwa utulivu mpaka anafanya point inafika nyumbani. Hello. Hello. Lakini ametuachia neno ya kwamba usimdharau mtumishi. Bwana Yesu apewe sifa. Usiyadharau haya madhabahu, na pia usilidharau kanisa la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Nataka kumwalika mwenye ako in charge, maana watu wako na njaa. Ndio maana unaona nyuso zinaanza kugandamiza. Atuombee kwa chakula wakati tunajitayarisha kula, na Mungu wetu azidi kutubariki. Karibu sana.
Let's pray. Abba Father, we praise you, we worship you, Lord. We give you all the glory in the mighty name of Jesus, Abba Father. We thank you, Heavenly Father, for the 15 years, Heavenly Father. Asante, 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 Baba. Heavenly Father, we have something to eat, Abba Father. We pray, Heavenly Father, that you bless it, Abba Father. We sanctify it, Abba Father, with the precious blood of Jesus, Abba Father. Let it, Heavenly Father, be of help, Heavenly Father, to our bodies, Heavenly Father. May you bless, Heavenly Father, those who have prepared it, Abba Father, those who have, Heavenly Father, brought it, bought it, Abba Father, in the mighty name of Jesus, Abba Father. May you sanctify it, Abba Father, in the mighty name of Jesus Christ, Abba Father. We give glory and we say thank you, Abba Father, for it. In Jesus' mighty name we pray and believe. Karibuni sana.
Tuungane sisi sote tule pamoja, tushiriki katika mlo, naye Mungu wetu atazidi kutubariki. Asanteni sana in the mighty name of Jesus.
You have done me well. You have done me well. You have done me well, Jesus. You have done me well. You have done me well. You have done me well, Jesus. You have done me well. You have done me well. You have done me well, Jesus. You have done me well. You have done me well. You've done me well, Jesus.
You have done me well.
Hey,
You have done me well.
hey, yeah.
You have done me well, Jesus. You have done me well.
Ooh,
You have done me well.
yeah,
You have done me well, Jesus.
yeah. Thank you, Lord. You've done me well, oh, Jesus,
You have done me well. You have done me well.
Jesus.
You have done me well, Jesus.
Mm. Oh, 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 hey.
You have done me well. You have done me well. You have done me well, Jesus.
Ooh, hey. You've done me well, oh, hey,
You have done me well. You have done me well.
Jesus.
You have done me well, Jesus.
Ooh, now I lift my voice again in my thanksgiving.
You have done me well. You have done me well.
Oh, hey,
Me well, Jesus.
hey,
You have done me well. You have done me well.
ooh, thank you, Lord.
You have done me well, Jesus.
Hey,
You have done me well.
hallelujah, hallelujah.
You have done me well.
Ooh,
You have done me well, Jesus.
Jesus, be well. Umenitenda mema, umenitenda mema, umenitenda mema, Yesu. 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 Tuimbe sote.